Haki ya Mungu.
Jana bwana tulikuwa uwanjani pale, tunashuhudia nusu fainali ya Samia Celebrities and Companies Cup. Kidogo akaingia bwana Rajabu Harmonize, Konde Boy na bodyguard wake wawili.
Kuna mtu akamwambia Rajabu, mbona siku hizi haonekani?
Kwanza akamuita Rajabu, mambo poa, akapita huyo akaenda zake kukaa uwanja.
Akaitikia poa.
Sasa wakati anapita anaenda uwanjani, unajua kuna watu tunakaa ndani ya uwanja na kuna wengine wanakaa nje ya uwanja.
Na nje.
Kuna wale wanaokaa nje ya uwanja kwa kuchagua na kuna wale inabidi wakae nje kwa sababu ya protocol za uwanja. Sasa Lamata mara nyingi na timu yake huwa wanakaa nje.
Timu yake alikaa nje.
Kuna sehemu kuna viti pamoja na mabenchi wanakaa pale. Kwa hiyo watu wengi ambao wanakwenda kumsapoti Lamata mara nyingi huwa wanakaa naye kwa sababu Lamata mwenyewe huwa anapenda kukaa nje. Kwa hiyo Kajala alikuwa amekaa kwenye benchi moja na Lamata.
Hamisa alikuwepo, Paula
Maanake walikuwa nje ya uwanja.
walikuwa nje ya uwanja.
Ile sehemu ambayo Harmonize anaingia ili apite kwenda kukaa, ilikuwa anapopita nje ya uwanja lazima apite pembeni pale.
Akapiga jicho.
Nikaona amepita pale, aliwasalimia, aliwapa mkono wale waliokuwa wako pale karibu, akasalimia. Lakini alipofika pale, alipokaa akukaa, alisimama.
Yani roho ilikuwa inamwenda mbio.
Akasimama pale, akakaa.
Bwana alikuwa anahangaika.
Sasa kuhangaika au kufanyaje mimi sijui.
Wewe ulikuwa hujamuona.
Ila alisimama pale, lakini baada ya muda ghafla binivu nikaambiwa kwamba ameshatoka yuko nje.
Katoka.
Mimi nikajua kaondoka.
Awe, tumekaa watu tukazoom.
Na kuja kusikia story. Tupe story.
Mwanzo alikuwa amekaa Hamisa, sasa hapa katikati tukamuona alikuwa amekaa Hamisa, Paula, katikati kulikuwa na bwana mmoja amevaa kepu kama ya brown hivi. Alafu pembeni kakaa bwana Rajabu. Watu tena wakaanza jeshi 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 jeshi. Tukauliza kwani kuna habari gani? Si ndio tukasogea, tulikuwa na Jessica Muhagama. Kaambia Jessica, hebu tuende tukafanye kazi tuliosomea kwanza. Tusogee pale. Ile jeshi jeshi tunamuona yule bwana tena kanyanyuka kaenda kumkumbatia bibi.
Niliona kama Juma Lokole ndo alimvuta.
Juma pia alikuwepo. Nilisahau Juma pia alikuwepo. Kwa hiyo yule bwana tena kanyanyuka pale tena, watu jeshi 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 tena, bwana tena akataka sifa tena anataka kupasha vipora, akaona siwe shida, kwani bei gani bwana kumkumbatia? Akaenda akampa hug bibi mwenyewe, kavaa miwani yake mikausho mikali.
Nimeona hakutoa ushirikiano.
Yani hakurudisha ile hug. Kusema ule ukweli tuliona.
Kwa sababu si mikono inabidi na yeye.
Tusiongee vitu vya uongo. Akuirudisha ile hug ambayo alikuwa bwana Rajabu tena akamuhagi pale kwa bashasha na mbwembwe zote na nini tena, sinajua tena funika kombe mwanaharamu apite. Bwana tena akarudi amekaa tena pale, mambo yakaendelea tena. Watu jamani, sio unanielewa?
Watu wakaongelea jicho la Paula wakati Harmonize anakwenda kumhagi Kajala.
Walikuwa mengi. Anaenda kumhagi.
Kuna kajicho fulani ka pembeni Kajala likapiga, na mimi Paula likapiga, watu wakasema mbona kama Paula hajapenda vile.
Sasa atafanyaje? Na ndo alishakuwa ex wa mama yake, utafanyaje? Ndo alikuwa mwenyewe anaona isiwe shida. Yani ukiangalia unaona kama jamaa anashindwa ku move on, yani anaona kila akifikiria anaona maana kuna
Na inawezekana pia sio kwamba kashindwa kumove on, inawezekana ilikuwa ni content anatengeneza. Unajua saa hizi kila mtu anatafuta njia fulani ya kutengeneza kitu watu waweze kuongea.
hata kama bwana
Sijui
ni hivi kitosi. Unajua mtu ambaye ameshindwa ku move on unamjua. Kwanza akikuona hawezi kutulia.
wewe sasa mshauri.
No, hawezi kutulia. Yani ile lazima anahangaika na paparika. Yani anataka ile, yani anataka kwamba umuone kwamba na mimi nipo. Sio, umeelewa? Yani unajitahidi kuweka moyo wako uwe sawa lakini huwezi. Ndio pale unaposema kwani bei gani? Mama mtu, kwani bei gani? Ndio mtu anasogea. Lakini mtu ambaye ame move on, mkikutana ni ile hai hai, kwa sababu kuachana sio uadui. Mnaweza mkakutana mkasalimiana na kila mmoja akaendelea na mambo yake.
Kuachana sio uadui.
Ina maana yule wakati ameingia kule ndani, yeye angekausha tu kule kule ndani kwamba bwana tushasalimiana kwenye nyavu kwa ndani inatosha. Yeye angekausha, angefanya mambo yake, mambo yangeendelea.
Labda alivyosalimia kwenye nyavu hakumsalimia Kajala, alisalimia wale waliokuwa wako pembeni kabisa kwenye nyavu.
Aliona haitoshi. Sasa si walikuwa wote?
Sasa si walimziba kule nyuma ume.
Walimziba wapi? Walikuwa wote hai hai inatosha. Huko hata na haja ya kwenda kukaa benchi moja utafute tena content na nini.
Watu walipika na kupakua, kwa hiyo kusalimiana salamu nzuri si vibaya.
Ndio maana nasema kuna muda mtu anashindwa ku move on. Anaona kabisa kwamba mimi mapenzi yani bado. Unajua kuna mtu unaweza ukaachana naye bado unampenda. Halafu kuna kale karo unasema bwana hata kama unanishauri kwani bei gani mimi kuendelea naye? Unajua ile mtu anajidanganya na nafsi yake, atatuma message, atapiga simu azipokelewi, akikutana naye ndio mambo kama hayo. Yote tisa Dullah Mkabila.
Kafanyaje? Dula naye na matukio jamani.
Uso kwa macho.
Nana.
Alikuwa anahangaika tena pale uwanjani.
Tafuta nini?
Alikuwa anahangaika.
Yaani bahati mbaya tu si kwa nini sikuchukua video. Maana kuna msichana anajiita Batuli. Ukiingia huko kwenye TikTok ni hatari. Si unanielewa, tunamuona mara yuko kwa Dula pale anacheza. Nikamuuliza mdogo wangu Ramadhani hii, au ndio ushafanya nika ya siri siri, ndoa ya siri, hatujui dada zako. Akaniambia hamna bwana, zile nani kafuta. Nikamwambia a, kwa sababu vitu vipo kwa ushahidi. Batuli wa Dullah Mkabila anajiita hivyo, unaona kabisa pale nyumbani kwa Dula kuna ile showcase yake ya TV kabisa pale ni kwa Dula na alikuwa anacheza. Si unanielewa? Dula mwenyewe tena naona sifa, mara karekodiwa, nikakutana naye uso kwa macho, kaambia bwana leo nimekushika, maana kila nikikwambia njoo kwenye jirani unaingia huku unatukizia huku. Sasa leo tutaelezana hapa hapa kinagaubaga. Haya mambo yanakuwaje? Hamna bwana dadake, unajua zile video kafuta. Kaambia babu punguza tu, punguza tu, tuye mchele, sisi watu wazima tushaelewa.
Tutie mchele.
Bwana utaniharibia, maana kuna mtu pale kopo uwanjani. Utaniharibia, kama nitakuharibia kwa nani?
Tuondoke.
La Lamata jana ni kubadilisha kocha.
Yule kocha aliyemweka
Kocha alikwenda na mbwembwe nyingi karukaruka, na few minutes later naona nani daktari anamchua kwenye nyaunyo.
Yaani hiyo imekuja kwenye kile kimnani kabisa, few minutes later.
Minutes later katoka kurukaruka, anaona mgongo unauma.
Bwana.
Mulki ameanza tena kumchua kocha. Nikasasa mchezo kama kocha anachuliwa wachezaji.
Kocha ana mbwembwe kuliko kutoa mafunzo.
alikuwa na dive bila maji pale uwanjani.
Eti.
Yaani tunamwona tu mtu anapiga mbizi. Sasa kuna bahari hapa alipiga mbizi. Nikasema kasheshe.
Kwa kweli wametolewa, lakini wangeingia fainali, nilikuwa napata picha ya fainali, sijui ingekuwaje.
Ingekuwaje?
Yes, ingenoga sana.
Balaa.
Kwanza wangekutana na GSP, ingekuwa wanakutana kwa mara ya pili.
Ya pili eh?
Kwenye makundi tulikuwa nao kundi moja.
Bwana, bwana, bwana.
Lakini pia sisi kama Crown tunaweza tukasema tunajivunia kuwepo. Sisi tulifungwa, lakini angalia waliotufunga wamefika fainali.
Finali ya
Kwa hiyo inaonyesha sisi hatukuwa kwenye kundi jepesi,
Ndio.
gumu.
tulikuwa na wagumu wamefika mpaka fainali sana.
Na tulijitahidi siku ya sisi tuliwafunga 2.
Ndio
Kwa hiyo tuliucheza mpira.
tena tuliwapigia mwingi mwishoni.
Tuliwapeleka. Unajua walichanganyikiwa.
Yes. Sasa kuna ratiba ambayo tutatoa baadaye kwenye vipindi vyetu kesho nini kitafuata, kwa sababu kesho ni sherehe ya mwisho.
Sema ndio ilikuwa bahati yetu. Ndio.
Tuna mechi nyingine ya mapema pia ambayo sisi tunacheza sisi. Wakati kwa sababu watu kesho
Wewe ndio unacheza.
Ngoja Juma, ratiba saa ngapi? Ratiba saa ngapi
Wewe mechi ya utangulizi, si ndio?
mechi ya utangulizi.
Juma?
Kwa hiyo utakuwepo.
Toa ratiba Juma, mbona?
Tunataka tutoe ili mechi ya mapema saa 3 watu wanaofika. Unajua kesho watu watawahi saa 1, saa 2 watu wako pale.
Kwa hiyo nawe unacheza kwenye
Ni wote tu.
We achana na Juma, subiri ratiba mama.
una uhakika?
Subiri basi ratiba, mbona mama unakuwa nani?
Mbona
Na lolote.
subiri. Kesho mapema uwanjani, mapema.
Hatari.
Mapema.
Mapema. Sasa watu wakifika mapema wasikae tu pale. Tunataka at least wamekaa wanasubiri finali, wanatazama tazama mechi pale za burudani za yes, ya utangulizi.
Mechi ya utangulizi.
Kwa hiyo sisi tunacheza mechi ya utangulizi, alafu baada ya hapo, kwa sababu kuna wageni tumewaalika ambao watakuja, mpaka wageni wanakuja wanaanza kukagua timu, shamra shamra ya sherehe. Tumeshamaliza pale, watu wasikae kinyonge.
Ndio, ndio.
Ndio. Na niko nasema pia kwa wengine wasiofie fainali kufika, kwa sababu hata jana kwenye nusu fainali kulikuwa na utaratibu mzuri ambao ulikuwepo, kulikuwa na security chini ya jeshi la polisi.
Kwa hiyo au unasemaje? Nusu finali ndio. Kabisa. Ya kutosha. Ya kutosha.
Kwa hiyo hakuna fujo, lakini mbali na hapo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea pale.
Security imekuwa kubwa sana.
Kwa hiyo utaratibu ni mmoja. Kama unakuja na kitu chenye ncha kali, tunazungumzia sijui vitu gani, huwezi kupita.
Upiti, huwezi kupita.
Lazima ukaguliwe. Wanawake tunakaguliwa kwenye pochi zetu, wanaume pia mnakaguliwa.
Kabisa.
Kwa hiyo pale ni amani. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kufika pale eneo la tukio tukifika saa 12 ni sawa tu.
Sasa kocha wa Bad Nation Alikamwe amejiuzulu kwa kuandika kwenye ukurasa wake.
Kisa ni
Amejiuzulu na amesema baya liwakute Bad Nation, na
Imekuwaje kwa?
mbona
hiyo ni kwa sababu ameona video ya kocha wa Lamata.
Kwa hiyo akaogopa.
Kocha wa Lamata aliyetolewa huyo James Tupatupa, akiojiwa anasema kabla ya kwenda Lamata Bad Nation walimpigia simu kumtaka. Kwa hiyo Alikamwe akasema wakati yeye anapambana na timu, kumbe wakina Mario wanatafuta kocha kimya kimya ili waje wamtoe.
Wanamsaliti.
Kwa hiyo kumeanza kuchangamka.
Kumeanza kuchangamka.
Amesema ameamua kukaa pembeni.
Sio amehofia kwamba yawezekana.
No, sasa kama jana ilikuwa ngumu kapambana mpaka kule, labda nataka bebelezwe tena, huwezi jua.
Sasa naye anaachiaje
Amepata
Kaandika ukiingia kwenye
dakika za mwisho?
nini? Inabidi awe kocha ili aipe ushindi ile timu. Watu wawe ajivunie kwamba amewafikisha hata kwenye fainali.
Ajivunie.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.